Zetu. Lakini kwa sasa tunaarifiwa kwamba viongozi wa Baraza la Makanisa nchini NCCK kutoka Mashariki mwa nchi sasa wanawataka vijana wasikubali kutumiwa na wanasiasa kuchochea ghasia kwa maslahi ya wanasiasa hao. Wamesisitiza kwamba vijana ni nguzo muhimu ya ujenzi wa taifa na wanastahili kuwa makini katika kuchagua viongozi wanaowaamini kupitia kura, haswa katika maeneo mengine ambapo watu wanajiandaa kwa chaguzi ndogo hapo kesho. Wakizungumza mjini Machakos, viongozi hao wamewahimiza wananchi kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi, wakionya kwamba imani ya Wakenya kwa tabaka la kisiasa imeporomoka kutokana na ahadi hewa za uongozi duni.
Refuse to be used by politicians to engage in violence and hooliganism. The money the politician is giving you will not last, but the effect of their corruption will keep you poor forever. Just say no. Number 3, seek opportunities for skilling and mentorship to enable you have sources of income even without salaried employment.
Refuse to be incited against other tribes and do not allow yourselves to engage in violence against any other person. B. Refuse to be bribed to vote for any candidate. Indeed, determined to vote against any candidate who dishes out money, knowing that they will later on steal public funds. C. Arise and say no to laws and policies that are oppressive and those that cause an increase in poverty.
Taarifa nyingine zinaarifu.